Vinaendelea, masuala ya usajili pia yanaendelea. Kwa wekundu wa Msimbazi Simba kupitia Ahmed Ally, swala zima la kuanza kutambulisha nondo zao na usajili, hali ikoje?
Waswahili wanasema kimya kingi kina mshindo. Hiyo ndiyo kauli ya Waswahili wa zamani kabisa, na kimsingi Simba Sports Club tupo kimya kwenye kutambulisha, lakini tunafanya mashambulizi makubwa sana kwenye kusainisha vijana mbalimbali wenye uwezo hapa Afrika. Kwa sasa tumefikia ukingoni mwa kutoa thank you kwa wachezaji wetu. Hatua inayofuata sasa ni kuanza kutambulisha mchezaji mmoja baada ya mwingine ambaye anakuja kujiunga kwenye familia yetu ya Simba Sports Club. Na ndani ya wiki hii tunategemea kuanza kutambulisha wachezaji ambao tayari wamejiunga katika timu yetu ya Simba. Lakini ninachoweza kuwaambia wana Simba kupitia Wasafi FM ya kwamba waondoe wasiwasi, wasiwe na mashaka hata kidogo, wasiwe na masononeko hata kidogo. Klabu yao muda ukifika tutaanza kutambulisha wale ambao tumewasajili. Lakini kwa kuwadokeza tu ama kuwaibia siri wana Simba ya kwamba safari hii tumefanya usajili wa kutisha sana. Tumefanya usajili mkubwa vibaya mno. Asilimia kubwa ya wachezaji ambao tumewachukua tumewanunua kutoka kwenye vilabu vyao, na sio wale wa kuachwa, sio wale waliomaliza mikataba kwenye vilabu vyao. Tumevunja mikataba ya wachezaji karibia wote ambao tumewasajili, tumewaleta unyamani, na ni wachezaji wa viwango vya hali ya juu mno. Na kwa nini tumesajili wachezaji wa namna hiyo? Kwa sababu kwanza ni kuziba nafasi ya wale ambao wameondoka. Kumbuka tumeachana na mtu kama Fabrice Luamba Ngoma. Maana yake unayemleta ndani ya timu yako lazima awe na kiwango bora zaidi ya Fabrice Ngoma. Kumbuka tumeachana na nahodha wetu Mohamed Hussein Tshabalala, kipenzi chetu. Maana yake mchezaji ambaye tunakwenda kumleta kwenye nafasi hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo na ubora wa hali ya juu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ambayo imetufanya tusajili wachezaji kwa gharama kubwa na wachezaji wakubwa ni kwa sababu tunataka kurejesha heshima yetu, na heshima yetu ni kuchukua mataji ya hapa nyumbani Tanzania. Kama kuna nyakati ambayo hujawahi kuniamini, basi huu ndio wakati wa kuniamini haya ambayo ninayosema. Wachezaji tuliyowapata safari hii, wachezaji tuliowasajili safari hii, wachezaji wanaokuja Simba safari hii ni wachezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Kumbuka tumerejea kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwenye ligi ya mabingwa Afrika hautakiwi kwenda na wachezaji wa wasiwasi, utaishia hatua ya makundi kama wale mabwana msimu uliopita. Ligi ya mabingwa Afrika, ili ufanye vizuri lazima uwe na wachezaji kweli. Hao ndio ambao tumewachukua Simba. Lakini kama haitoshi, ndugu yangu, usajili huu ambao tumefanya safari hii ni usajili wa kisayansi na kitaalamu, usajili ambao mwalimu wetu Fadlu Davids na wasaidizi wake wa benchi la ufundi wanalipitia jina la mchezaji mmoja mmoja, wanamwangalia na kumfuatilia mchezaji katika mechi zake zote ambazo amecheza, wanajiridhisha uwezo wake, ubora wake, ndiyo tunafanya maamuzi ya kumsajili. Usajili wa namna hiyo ni usajili uliozingatia matakwa ya kiufundi na matakwa ya timu yetu kwa ujumla.
Haya, thank you zimehitimishwa, wamesema wamemaliza.
Kuna nyakati umeacha kuniamini, huu ndio wakati wa kuniamini zaidi. Kama kuna nyakati umeacha kuniamini, huu ndio wakati wa kuniamini zaidi.
Hayo ni maneno ya msemaji Ahmed Ally. Kama kuna nyakati
Haukuwahi kumwamini.
kidogo imani ilitetereka, sasa huu ni wakati rasmi wa kuweza kumwamini, na maneno yake haya akizungumza hapo kuhusiana na suala zima la usajili ambao Simba wamefanya, tujiandae kisaikolojia. Sawa sawa, amesema wamemaliza, thank you. Lakini naona kuna taarifa kuhusiana na Che Malone.
Fondo.
Kama ni kusajiliwa, maanake itakuja kama taarifa ya makubaliano tu kwamba mchezaji ameuzwa.
Okay.
Inaweza ikaekwa hivyo tu.
Maana nimeona akiwa ameshakamilisha dili lake na USM Alger. Sasa sijajua mwingine ni yupi, lakini kwa mujibu wa Ahmed wenyewe wamesema wamekamilisha. Wameshakamilisha zile thank you.
Maanake watakuwa waliona hiyo katika wachezaji ambao wameondoka,
Tunasubiri tambulisho.
Ambao walikuwa kikosi cha kwanza, maanake Shemaloni mmojawapo, Ngoma pamoja na Mohamed
Yeah.
Zimbwe.
Hussein. Kwa hayo kwanza ni maeneo ambayo ni lazima wapate mbadala, kwa sababu kwenye eneo lao la ulinzi ukiacha Shemaloni, Hussein Kazi pia aliondoka. Kwa hivi tunavyoongea, maanake Simba wana masenta baki wawili, Shamu pamoja na Hamza, unless kama kuna mwingine. Kwenye fullback wa kushoto ameondoka wa kikosi cha kwanza, kwa hiyo automatically lazima replace, lakini pia aliondoka na backup yake Valentin Nouma. Kwa maana yake hawana tena beki wa kushoto mwingine unless waseme waende kumtoa kwenye timu ya vijana. And then kwenye kiungo ameondoka ambaye anayeanza Ngoma, and then akaondoka na mwingine ambaye ilitakiwa awe anacheza, Deborah Fernandez.
Yeah.
Kwa hivi tunavyoongea na nilimsahau pia na Okejepha pia aondoka.
Kaondoka na Okejepha.
Kwa maana yake hivi tunavyoongea Simba na wachezaji wa viungo wangapi? Wawili pale katikati, Kagoma pamoja na Mzamiru.
Mzamiru.
Maana hata Omari Omari ameondoka kwa mkopo, si ndio?
Eh,
Kwa maana yake wana wachezaji wawili pure central. And then kule juu ameondoka Barua, si ndio? Kwa pale juu at least juu pale ndo wanawacheza. Awesu Awesu pale niliona ni kwa mkopo bado yupo. Yupo.
bado haijatoka taarifa yake.
Kwa maana yake kwenye viungo washambuliaji ndo at least kuna numbers, kwa sababu bado hakuna taarifa rasmi ya Kibu kuondoka. Kwa maana yake kuna Kibu, kuna Mpanzu, kuna Aua, Budo, Awesu pamoja na nani bwana mdogo Chasambi.
Ahoa. Budo Mtale. Yeah.
Kwa hiyo huko bado wako sita, na kwenye eneo la ushambuliaji wako wote watatu bado, Mashaka,
Mashaka, Mukwala na
Ateba na
Mkwa,
Ateba
Mukwala. Kwa kuna sehemu ambazo zimepelea, na hapo inavyoonekana bado kuna watu ambao wanaweza pia wakaondoka. Kwa hiyo nafikiri pia kutakuwa na idadi nzuri tu iliyopendeza ni wachezaji ambao wanaingia Simba.
Nimesikia wale wameleta Conte, wao wanaleta Kante.
Nasema kwa sababu kama kwenye kiungo wameondoka wachezaji watatu, alafu umebakiwa na wawili, na katika hao wawili kuna mmoja yani msimu uliopita ni kama vile alisaulika, yani kuhusu yeye kucheza, Mzamiru.
Yes.
Kwa maana yake
Lakini pia majeraha alimfanya kidogo.
sawa, hata alipokuwa fiti ulikuwa unaona nafasi yake inapokuwa finyu.
imekuwa finyu.
Finyu.
Kwa hiyo kwenye eneo la kiungo wameondoka wachezaji watatu. Kwenye eneo la fullback upande mmoja wameondoka wawili, upande huu mwingine tunasema pana afya kwa sababu at least walikuwa na mafullback watatu upande wa kulia, Kijili, Duchu pamoja na Kapombe. Kwa hiyo wameondoka tu Kijili tu pia. Kwa maana yake wamebaki wawili, wawili wanatosheleza kabisa kwa sasa hivi jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yani kwa ukiangalia idadi ya wachezaji ambao wameondoka, ya unaweza kuona kabisa Simba wachezaji wanaoingia pia kuna idadi fulani hivi inayopendeza, ni inawezekana wapungue wachezaji hata 6 au 7.
Kubwa.
Sawa.